Baada ya kuweza kupata ushindi katika uwanja wa Mkapa, Rivers United ya huko Nigeria wamerejea nyumbani kwao na wameendeleza tambo zao kama ilivyokuwa jadi yao hawa wa Nigeria Rivers United, ambao wameweza kupata ushindi kwa goli la dakika 51 la Moses ambaye ameweza kuwafungia Rivers United. Na afisa habari wa klabu hiyo ameweza kuyaongea haya akiwa huko Nigeria, na nukuu maneno yake: tumefika salama nyumbani na leo au kesho tunataraji kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Enyimba. Wachezaji wetu wanne na viongozi watatu walikutwa na korona, wako salama na hakuna mwenye maambukizi. Nadhani zilikuwa mbinu chafu za wapinzani wetu. Akaendelea kwa kusema bado wageni wetu Yanga hawajatupa taarifa ni lini wanataraji kuwasili nchini Nigeria, lakini tumejipanga kuwapokea kama walivyotupokea. Hayo ni maneno ya afisa habari wa Rivers United ambaye kwa sasa hivi yuko huko Nigeria wakijiandaa na mchezo wa mabingwa hawa wa kihistoria ambao ni Yanga. Lakini kocha wao aliweza kuyasema haya na kuweza kutoa takwimu katika mchezo ambao wameweza kucheza katika dimba la Mkapa na kuweza kupata goli moja ambalo limeweza kufungwa na Moses na ameweza kuweka mikwala, na maneno haya na nukuu: walicheza kama watoto, hawakuwa bora kuliko sisi, wametumia korona na mbinu chafu lakini hazikuwasaidia. Wakija Nigeria tutawapiga sio chini ya goli 4, na kuhakikishia kocha huyo wa Rivers United ameweza kuyasema maneno hayo. Lakini Yanga Sports Club wameweza kuchukua jukumu hili kwa kuweza kuwatuma watu wao wawai mapema ili kuandaa mazingira huko Nigeria kutokana na figisu figisu zinazoendelea.